Yeah. Napenda kuwajulisha wakazi wa Dar es Salaam, wapendwa wa kikosi kazi cha Injili, wakereketwa, wapenzi, watu ambao kwa namna moja na nyingine aidha mnavutiwa na mtazamo, falsafa ya Mbarikiwa ama kikosi kazi kwa ujumla, ama mtu ambaye unatamani siku moja utakuwa kikosi kazi, ama siku moja utakuwa na roho kama alionayo Mbarikiwa ama walionayo kikosi kazi, ama mtu tu ambaye unataka kuwa wakfu kwa ajili ya Mungu, yani wewe unataka kuwa wa Mungu, haijalishi utakuwa na fedha, hautakuwa na fedha, utakuwa na mke, hautakuwa na mke, utakuwa na mtoto, hautakuwa naye, utakuwa na cheo, hautakuwa nacho, lakini unachotamani kwenye maisha yako ni maisha yenye haki ya utakatifu, maisha ambayo afadhali wewe ukose, wewe upotee, wewe upungue, wewe uwe mdogo, lakini Kristo Mungu aadhimishwe au ajulikane. Nimefanya kwa dharura sababu na mimi pia nataka kujioverall. Naita semina au ibada maalum ya kujioverall, ibada maalum ya kujitathmini, ibada ya kujitathmini, ibada ya kusimama kwenye kioo na kujiangalia, nikoje sasa mbele za Mungu? Mungu ananitazamaje sasa? Nikifa leo ama nikiendelea kuishi, nitakuwa na maana gani? Kutakuwa na sababu gani? Ibada ya kujioverall, kujipiga service kubwa, na ni ibada ambayo naruhusu takaoweza kwanza Alhamis, takaoweza kwanza Ijumaa au Jumamosi, na kuanzia Ijumaa pengine mpaka Jumamosi usiku au jioni hakutakuwa na chakula, vinginevyo kunywa maji tu, kunywa maji tu au juisi. Hakutakuwa na kula chakula kuanzia Ijumaa baada ya chakula cha Alhamis usiku, basi mpaka pengine Jumamosi usiku au Jumapili asubuhi. Dar es Salaam Kigamboni, Geza Juu, kipanda daladala pale Kigamboni za kwenda Cheka na maeneo kadha wa kadha, utaweza pale, lakini utaambia tumia shukia Geza Juu, watakuelekeza pale, ama namba ya simu ambayo naiweka hapa itakuelekeza. Na ukishuka pale Geza Juu, basi unauliza kwa Mchina au kwa Mama Beda, kwa sababu kikosi kazi cha Injili pale hatujajulikana sana, lakini wanajua pana kanisa. Bodaboda ama unauliza kama huna uwezo wa kulipa bodaboda, basi kwa mguu tu ni kama dakika 10, 5, tegemea na mwendo wako. Kwa hiyo ningetamani ujiweke kwenye mizani, upime una kilo ngapi, ujipime una kilo ngapi. Hiyo sio ibada ambayo picha yangu ni kwamba inatakiwa iwe na watu wengi. Sio ibada ambayo picha yangu nataka iwe na watu ambao wanataka kujitathmini, kwa sababu ni full time. Utakuwa unaoga tu, ukimaliza kuoga unakaa kanisani. Hakuna muda ambao utakaa vyumbani Na uzuri ni kuahidi kwa mtu uliyeko Dar es Salaam, kama ulihitaji kwenda mlimani, kama ulihitaji kwenda mlimani kujitathmini au kutafuta uso wa Mungu, basi tumia nafasi hii, kwa sababu lile eneo ni eneo ambalo lina upepo mwanana kutoka baharini. Ni eneo ambalo ukikaa hapana joto wala hapana baridi. Ukitaka kukaa eneo lenye joto zaidi unalipata, kukaa eneo lenye baridi zaidi unalipata ukiwa hapo hapo kanisani. Ni eneo litakalounga mkono hali yoyote utakayokuwa nayo. Hapo utakuwa na maombi tu, maombi ya kuongozwa, lakini pia na mafundisho yanayoweza kuwa kioo cha ukoje. Naamini utajipima, utajiona una hali gani, moyo wako una hali gani, kichwani mwako mna nini, mwilini mwako, hata magonjwa yaliyojificha kwenye mwili wako. Naamini kwenye ibada ile utayaona, utayaona magonjwa, utayaona. Mkazi wa Dar es Salaam, pengine popote, unataka kuongea na Mbarikiwa kwa kina, unataka kuweka wazi picha yako kwa Mbarikiwa, unahisi ana maneno anayoweza kujazia, kuongezea, hasa katika ile picha ya kama unajua duniani ulikuja kwa ajili ya nini. Yaani unataka mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, wala si mapenzi yako. Yaani afadhali upoteze chochote, lakini kwa sababu ukweli ni kwamba mapenzi ya Mungu huwa utapata faida. Yaani utapata faida kuliko mwenye cheo chochote, kuliko mwenye gari yoyote. Sio mapenzi ya Mungu yale ambayo tulikuwa tunakuwa machizi si chizi, mwehu si mwehu, lichafu fulani hivi, huna hela ndio, hujaolewa ndio, pengine umeolewa ndio, umezaa sana ndio, hujazaa ndio, lakini ni jitu umesoma hujasoma, inaonekana tu haujasoma, inaonekana tu ni jitu fulani una shida, umezaa sana, haujazaa, una shida na mtoto. Yaani ni mtu fulani mwepesi, kama una cheo unaonekana tu sina cheo. Yaani ni mtu ambaye utazunguka huku na huku kwa manabii, jamani naombeni mniombee mtoto, mniombee cheo, mniombee shida. Hapana, jipime tu, jipime thamani yako haiko, utakuwa na cheo gani, utakuwa na watoto wangapi, ulikosea wapi? Thamani yako iko, ulitakiwa ufanye nini kutokea hapo? Ulitakiwa ufanye nini kutokea hapo? Unaweza ukapanda thamani kuliko mwenye cheo chochote, unaweza ukapanda thamani kuliko mwenye fedha kiwango chochote, mwenye watoto kiwango chochote, asiye na watoto. Usijutie hali ulionayo, mangapi yameharibika. Jutia sasa hivi unafanya nini? Yaani kinachoweza kuamua kufanya thamani yako ije ni unachoweza kufanya sasa. Sasa kwenye ibada hiyo maalum tarehe, okay, sikutaja tarehe kuanzia tarehe 15 Ijumaa, kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7 huu. Ni dharura. Ni dharura Dar es Salaam. Yaani njoo na chakula chako au fedha ambayo inaweza ikanunua chakula pamoja tukala, ama fedha ambayo unaweza ukaenda kununua chakula jirani gengeni. Njoo na cha kujifunika, iwe ni koti, iwe ni shuka, chochote, lakini ni kama full time, muda mwingi kama si wote tutakuwa kanisani tu. Tutakuwa kanisani tu, pengine usiku wa kuamkia Jumapili, ambapo tutakuwa tukijiandaa kwa ajili ya ibada ya Jumapili ambayo inafanyika kimataifa. Inafanyika kwa watu wa kikosi kazi wote. Kwa hiyo Jumapili tu, pengine kuamkia Jumapili ndipo tunaweza tukapumzika kidogo, eneo maalum la kupumzika, lakini wengi hapo hapo kwenye eneo la ibada au kanisa. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi wa 7 huu, Ijumaa hadi Jumapili, Dar es Salaam.
Usije na kipimo cha utakuta watu wengi, uje na kipimo cha utakuta watu waliodhabihu mioyo yao, fahamu zao, miili yao kwa Mungu. Njoo jipige service kubwa. Haijalishi wewe ni mhubiri. Inawezekana umepotea na potea na kichwani. Kweli unahubiri, kweli una watu wengi, kweli una mume watu wanakujua, mnaheshimiana, kweli una mke watu wanajua mambo yako, lakini umepangana kichwani. Kweli una cheo, pengine kweli ni mwimbaji, pengine, lakini unajiona umevurugika, yani uelewi elewi mambo yatakuwa. Njoo Kigamboni, geza juu, ujipige overall kubwa, service kubwa kubwa, itaka kuwa na maombi tu, maombi ya Mungu. Nataka nijione mimi nani, kama nimeharibika, nimeharibika kiasi gani? Kama nimepiga hatua, nimepiga hatua kiasi gani? Sitaki mimi mapenzi yangu yatimie duniani, kwa sababu sikujileta. Yale ninayoyataka sio yafanikiwe, yafanikiwe unayoyataka wewe Mungu. Nataka nijue unayoyataka ni kitu gani. Nataka nijue unataka nini, ulitaka nini, ulitazamia nini. Biblia inasema nanyi ndipo mtapata raha nafsini mwenu. Sema simameni. Katika Yeremia 6 anasema simameni, 16, simameni, yaangalieni mapito ya zamani, nanyi enendeni katika njia hiyo, mtapata raha nafsini mwenu. Usiangalie una mke wa aina gani, una mume wa aina gani, una nyumba ya aina gani, una gari aina gani. Angalia kichwa chako na moyo wako vimevurugika. Usiangalie una cheo cha aina gani, usiangalie una watoto, usiangalie huna. Kushindwa ni kufa. Mungu aliyekuacha hivyo, aliyekuacha hapo, analamani sana na eneo hilo. Ungekuwa umeshindwa kabisa, ungekuwa umekufa. Kwa kuwa hujafa, chochote kilichoharibika, sio useme uzunguke huku kwa hao waganga wa kienyeji wanaita manabii, tunakurudishia nyota, tunakurudishia gari lako, mchumba wako, mume wako, watoto waliopotezwa, waliokufa. Wakati mwingine jiulize, Mungu alikuwepo wakati vinapotea, vinaharibika, haujapata ulivyotaka. Ni vema ujue katika kuruhusu hayo, anataka uwe nani, anataka atukukeje kupitia we kuwa na hali hiyo. Mi naambia, mimi niwahi kupigana sana nitake kusoma. Niwahi kupigana sana nitake kusoma elimu ya dunia kwa ajili ya ulimwengu mpana wa kuja kuhubiri. Lakini leo hii najipongeza kuto kusoma kwa sababu Mungu amejulikana ni mwenye akili na mwenye hekima na mwenye nguvu, kwa sababu hajatumia kiitwacho elimu ya Biblia ama elimu ya duniani. Mimi ametumia jina lake na nguvu zake na uwezo wake, na ni mmoja ya watu wanaofanya vitu vingi kwa ufanisi duniani, wanaofanya vitu vingi kwa ufanisi. Ni mmoja ya watu ambao nimetulia moyo, nina raha, ninapelekea, ninasababisha na watu wengine kutulia mioyo, kuishi vizuri. Haijalishi unajua hao wahubiri wakubwa wana watu wengi, kipande kikubwa. Akiongea na mimi anasema sasa naona njia, sasa nasikia kuishi. Kipande kikubwa, asilimia kubwa. Hata kama unamsikia unamuonaga na anasema kimbarikiwa hakina hekima, kimbarikiwa na maneno yoyote utakayonena, ila nikionana naye nikaongea naye dakika tatu moja, mimi niongee tu dakika 3, niongee lolote, kipande kikubwa husema sasa naona kuishi tena. Tajiuliza, mbona anawaambia watu wataishi, watakufa, anawaambia watu watafanikiwa, anawarudishia nyota, anawapa magari, mbona ni kama na magari ya kifahari anasindikizwa na ving'ora, mbona naona anaanza kuona kuishi tena. Unajua uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo, wala thamani ya mtu haiko katika vichache au vingi alivyo navyo. Kilichotajwa hekima ya maskini haisikilizwi, sio maskini wa mali. Kuna mahali imeandikwa Heri kijana masikini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Heri amebarikiwa, ana vyote. Yesu, Eliya na watu wa Mungu wengi katika Biblia hawakuwa na magari mengi wakaheshimika kwa heshima wanayoheshimika nayo mpaka leo. Kina Paulo, kina Petro. Kuna kitu juu ya mwili wako, haijalishi hivyo vitu utapata ama hautapata. Mungu anakusudi na hiyo picha ulio nayo sasa, na kuhakikishia walioshindwa ni wale waliokufa, wewe haujashindwa bado. Inawezekana. Tonane Kigamboni, tonane Dar es Salaam tarehe 15 hadi tarehe 17, Ijumaa hadi Jumapili. Njoo ujifanyie service kubwa, njoo ujifanyie overall, njoo ujifanyie tathmini, njoo usimame mbele ya kioo ujione mifupa yako ikoje, nyama zako zikoje, ufahamu wako ukoje, moyo wako ukoje. Mtakaoanza Alhamisi utafanya vizuri tu, utakaoanza mfungo kuanzia Alhamisi, kunywa maji tu, kunywa maji tu na juisi, kunywa maji kwa mfungo huu na kuongoza na kuongoza na kuongoza. Usiende kavu kabisa, usiende kavu kabisa, na kuongoza. Kunywa maji, changanya na juisi ama juisi kwa wingi wowote, kwa wingi wowote. Moja, nataka wakati tunaendelea na ibada na maombi uwe na nguvu kusikiliza. Lakini mbili, madhara yatokanayo na upungufu wa maji mwilini, ambayo wakati mwingine ni vichwa kuuma na magonjwa mengi nyemelezi yakose pa kuingilia. Tusianze kukemea na vitu ambavyo tunaweza tukajiwekea utaratibu fulani. Utafungaga ya kavu huko mbele kwenye mazingira yako, lakini njoo eneo lile litasapoti kila hali unayoitaka. Ukitaka joto utakaa mahali ambapo joto utalipata barabara. Ukitaka baridi utakaa eneo ambalo utaikuta baridi vizuri kabisa, na itakuwa zaidi ya mlimani unakokwenda, unakojihatarisha na nyoka na mbu na safari ndefu ya kuchoka ambayo unapofika kuu na kumesha choka tayari. Basi njoo hapo, na unayetaka kuweka picha yako wazi, pengine Mbarikiwa aseme lolote juu ya maisha yako, njoo Kigamboni, Geza Ulole. Panda magari ya Cheka na mengine utawauliza wenyeji. Weka namba ya simu hapa chini. Tuko pwani mwa bahari, kando kando ya bahari. Kwa hiyo ni mahali ambapo pana hewa nzuri, pana mazingira mazuri, mazingira mazuri sana kwa utulivu, pana miti, pana eneo pana sana, pana sana, pana sana. Njoo tuji overall. Mimi mwenyewe nimefanya hii sio kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam tu, sio kwa wengine tu naoalika, na mimi mwenyewe kwa natafuta sehemu ambayo imetulia tu, haina imetulia tu, na mimi nijiweke mbele za Mungu, nijipige picha, nijiweke kwenye kioo. Kwa hiyo si ibada ambayo lazima muje wengi, ila muje ambao unaona haya anayoongea ni kama ni kiu yangu ya siku nyingi yawe hivi. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.